Ndio maana imeachiwa tu mikafiri inafanya inavyotaka. Yaani watu wanadhulumu mpaka wenye kudhulumiwa wanachoka kuomba. Wanaomba dua, wanaomba msaada, dhalimu bado ndo kwanza anacheka. Anasema mimi havinishughulishi vialamtara vyenu. Yaani akisikia watu wamekusanyika wanaomba dua, anacheka hati wanaomba dua. Na kesho wafanyeni hivi. Unafanyiwa. Mpaka na wewe unakuja siku unaingia wasiwasi, lakini huyu Mungu yupo kweli? Kama yupo hivi mimi ananisikia hivi nikiomba au hanisikii? Kwa sababu dunia haina maana. Huyu jamaa akaachwa afanye vitu vyake. Na muda kapewa, kama kapewa aishi miaka 80, hapokonywi muda wake. Atatimiza miaka 80. Ikiisha anaondoka. Siku ya malipo bado. Kwa hiyo kama umepata mtihani wa kudhulumiwa, huo mtihani utabaki kuwa mtihani kwako. Jawabu ya mtihani, wewe umepasi huo mtihani au umefeli? Sasa ukipewa mtihani ukifeli, imekula kwako. Unatakiwa ukipewa mtihani alafu ufaulu huo mtihani, ndo utakwenda kustarehe kukuta malipo yake huko siku ya malipo, sio hapa.